Hamasa ya wanasiasa wa eneo la magharibi ya nchi kuhusu tishio la kusambaratika kwa kampuni ya Mumias zimeibua ugomvi kati ya baadhi ya wanasiasa hao pamoja na gavana wa Nairobi Evans Kidero. Gavana Kidero alikuwa mkurugenzi wa kampuni hiyo kabla ya kujiuzulu takriban miaka 3 iliyopita kugombea ugavana. Na sasa Kidero amesema atawasilisha kesi mahakamani dhidi ya seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale kufuatia madai yake wakati wa ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo hilo siku ya Jumatano. Ilikuwa ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika kampuni ya Mumias magharibi mwa Kenya, ziara iliyotarajiwa kupata njia za kuifadhili kampuni hiyo ili kuipa mustakabali wenye matumaini. Kampuni ya Mumias imekuwa ikikabili tishio la kusambaratika kutokana na usimamizi duni uliosababisha deni la shilingi bilioni 6, na kama ilivyotarajiwa Rais Kenyatta akatoa msaada wa serikali. Lakini matokeo yake ni baadhi ya viongozi wa eneo kuibua madai na shutuma kwa wasimamizi wa awali wa kampuni hiyo.
I want you, Mr. President, as you consider bringing more money, you pursue the criminals who stole from Mumias na prefect wao.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero sasa ametishia kuelekea mahakamani iwapo seneta wa Kakamega Boni Khalwale hatomwomba radhi kwa matamshi aliyoyatoa. Kidero alighadhabishwa na matamshi hayo mbele ya Rais Uhuru Kenyatta kuwa yeye ni mfano mzuri wa baadhi ya waliofilisisha kiwanda hicho. Wakili wa Kidero Tom Ojienda anasema ameamrishwa kuanzisha kesi ya kutaka seneta Khalwale kuchukuliwa hatua kwa kumchafulia jina endapo hataomba radhi ifikapo siku ya Jumatatu wiki ijayo. Maswali yameulizwa kuhusu walioifilisi kampuni ya Mumias ambayo ina deni la shilingi bilioni 6.
And I want to be very clear, na tumesema hadhara ya kwamba pesa ambaye tunatoa tunataka muhakikishe hiyo mambo ya deni, hakuna mambo ya deni, mlipe mkulima pesa yake yote, na kama kuna deni ambayo mko naye kwa vitabu yenu, njooni tukae tujue vile tuta write off, na ndio tuhakikishe ya kwamba mkulima apate haki yake in toto.
Rais Kenyatta aliamrisha tume ya ufisadi pamoja na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuanzisha uchunguzi wa ubadhirifu wa fedha. Gavana Kidero amekanusha madai ya kuifuja kampuni ya Mumias na badala yake kujipiga kifua kwamba aliimarisha alipokuwa msimamizi.